Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kwanza ni kupata msanii mwenyewe, jambo la kwanza. La pili, kwenda kumpata kila msanii ukikutana naye haji kwa 100% amekamilika. Na kwa msanii unamwona ana kitu fulani, unajua ukimfundisha hiki na hiki, ukiwapa ufanye promote hivi na hivi, ukimpa asilimia hii atakuwa hivyo. So lazima ukae naye kidogo, na vitu unajua unapotambulisha msanii wa kike lazima utokee kidogo kidogo, akae muda mrefu kwanza ndani ya maji, alafu ndo wengine kuja mbele yake.
Okay, sawa. So msanii mwingine ambaye tumeenda kumtambua leo kwenye lebo ya WCB. Tuliona aliyepita, tuliambiwa amekaa almost miaka 4 bench mpaka kuja kutambulishwa. Unaweza ukatuibia siri ukatuambia huyu ambaye anaenda kutambulishwa leo amekaa bench kwa muda gani?
Miezi kadhaa, kama mwaka sidhani, miezi 9.
Miezi. Kwa nini huyu amechukua muda mfupi tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wanatambulishwa?
Kwanza alikuja wakati mzuri, niseme wakati ambao lebo ina shauku ya kumtambulisha mtu, lakini pia na hicho kikarahisisha na yeye kuwa naye mara kwa mara, na pia ilikuwa mwepesi pindi labda mimi management au wasanii wenzake wakumshauri, wasanii kushauriana kwamba bwana, nafikiri ukifika pale unakuta wasanii tofauti tofauti, kila mtu anakupa mbinu mbalimbali, unaona, katika hichi unafanya hivi, katika hiki unafanya hivi, fika hapa fanya hivi. Alikuwa mjanja kudaka zile mbinu, na yeye haraka haraka, yani one year amekaa kama bwana, hapa tunaua, kwa hiyo akarahisisha.
Amazing.
Okay.
Kumaanisha wamekaa muda mrefu wakurahisisha, walikuwa nao kwa mwepesi, lakini sasa wanajua na management muda huu imekaa iko tayari, ukitaka kumtoa tangia mwezi wa 7 nafikiri.
Yeah. Amazing.
Nadhani mwaka huu Babu Tale kupitia page yake ya Instagram aliwadokeza wananchi kwamba mwaka huu anaweza kutambulishwa wasanii wawili kwenye lebo ya WCB. Huu ni mwezi wa 11, anaenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Probably kuna msanii mwingine before mwaka hujaisha anaweza akatambulishwa.
Lazima mwingine huyu mwingine mwakani tunamtambulisha.
Okay, nice.
So mwaka huu na mwaka unaofuata, ni vitu gani ambavyo uliangalia kwa msanii huyu ambaye ndio leo hii tunaenda kumshuhudia hapa?
Mwaka huu na mwaka unaofuata.
Vitu gani ambavyo uliviangalia kama management kwa haraka haraka ukaona huyu sasa ndio msanii wetu ambaye tunamtambulisha?
Wa kwanza ana talent kiasi gani, anaweza kubadilika badilika, anaweza kuandika. Wasafi hatutaki msanii wa kuandikiwa, kila msanii Wasafi anaandika mwenyewe. Sisi kama ndugu zake penye kuona pa kumchangia tunamchangia tu, lakini jukumu la kuandika la kwako mwenyewe. Penye kuona anaweza kumsaidia sawa, kama ni producer anaweza kusaidia.
So uandike peke yake.
Na sio binafsi, usio ufike Wasafi utegemee eti Zuchu akuandikie, Mbosso akuandikie nani.
Yeah.
Sasa yeye ana uwezo huo, ana discipline pia, japokuwa ni ngumu sana kumjaji mtu discipline yake sasa hivi mpaka atakapokuwa kwenye miti na kushika hela.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo, haikuvunji moyo, haikatishi tamaa pengine kuona kwamba sitaki kusaini msanii mwingine kwa sababu wasanii wengine wanaweza kuwasaini, wengine wanaogopa, wengine wanaongea vitu vya tofauti. Haikukatishi moyo?
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya. Na sifanyi kwa sababu nataka mtu sio aniwekee, au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuwinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha kwenye business zinakuwa hazifanikiwi wakakaa, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na ngumu kuja wanakuja baadaye taratibu. Na yule mtu akishaanza kuja kwa mkubwa, wengi wakiona pale wanapagawa na bwana, si nimekuona tu. So wachache ambao wanaweza katumia hela nyingi na akaona nitaendelea kuwa na familia hii wote kupata. So mimi nachukulia kwa kawaida tu, na uzuri mtu awe kuwa safi asiwe kuwa safi, lakini si atakuwa na alama yangu kama Diamond na Harmonize.
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho mmekuwa mkikisema sana. Lakini ni kitu gani ambacho so far unajivunia nacho kwenye industry mpaka unaona sasa ni muda wa kuleta msanii wa pili mwingine? Kitu gani ambacho unajivunia nacho kwenye industry ambacho unaona sasa ni muda sahihi wa kuleta msanii mwingine, na kama industry pia isingekuwa rafiki, ingekuwa ni ngumu kuwekeza pesa hizo kwa Mwanza Center?
Kitu ambacho najivunia katika industry, licha ya mchango wangu mdogo naoweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa.
Wameleta kitu kwenye sanaa, wameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au yuko na mimi, lakini nikikaa tu mwenyewe najua jamani, I miss Big, yani jamani, nashusha volume, nasikia sijalala sasa. Ukiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona sio Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini wale watoto zangu tu wale navyosikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima pale. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda sijui tuzo tatu, unasikia maybe sijui nimemchukua yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako uko na raha tena sana. Umeona, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii walikuwa nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga nazo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda ukaenda kuperform kwenye BK Arena na watu kama 3 million wakaperform pale, lakini pia umefanya investment kubwa sana. Unatamani kuiona industry yetu inafika wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanauza Instagram.
Tunashukuru serikali sasa hivi kiukweli inatoa sana kwetu, lakini kiupendeleo ni nipongeze sana baraza langu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi mnatufanya tunatembea kifua mbele, nasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona polisi unawachukia, yaani mtandaoni watu wanachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sehemu ni familia ya kazi kiukweli. Yaani katika kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Kwa juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi ile BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani ukishafungiwa kama vile kisha kutaka nini kikompeni kushindana naye, lakini sasa ukifungiwa na kweli tulistahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku adhimu sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani? Unaweza ukaanza labda kutuimbia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia, wakati tunaenda kumfahamu. Because watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani?
So muda umefika wa kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini msanii ambaye kama Wasafi mnavyotujua hatuwezi kuangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa.
Yeah.
Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kubadilika, ana muonekano wa kistaa, ana star presence inaitwa ile.
Star look.
Yaani anaweza kuwa mwakilishi wetu na akatupa sifa kama utaniruhusu, naomba nimtambulishe.
Ladies and gentlemen, are you guys ready kumfahamu msanii mpya kutoka WCB Wasafi?
Are you guys ready?
Are you guys ready for this?
Are you guys ready?
I think it's a good sound.
Nataka kusikia mkisema yeah.
Are you guys ready?
Kama mtojali wakubwa zetu, ndugu zetu waalikwa, tutafurahi sana kama tukisimama kwa pamoja kumpokea mtoto wetu. Au vipi bwana? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ningeomba tuwaletee kwenu kwa mara ya kwanza leo kutangazwa rasmi msanii wetu mpya katika WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, huyo hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Una count unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu. Hold up a little bit.
Yes.
Keys, keys. Inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Yes.
Basi inabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Tunashuka tano.
Kidogo.
Nyimbo.
Mbili, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
Moja, ladies and gentlemen.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Muone D Voice. D Voice yuko hapa, yuko hapa sokoni.